Ali, kwanza tumefurahi kukuona. Tumefurahi sana.
Yes.
Manake picha yako ina trend.
Picha yangu ya uwanjani.
Mm.
Sasa mnataka nicheke ndugu zanguni.
Hawezi kucheka.
Dakika ya 88 matokeo yako bila bila.
Mm.
Mnataka picha yangu nipigwe na tabasamu? Hapana bwana. Mimi Yanga ipo kwenye damu yangu ndugu yangu.
Palikuwa pazuri.
Mimi Yanga naipenda kweli kweli. Yaani Yanga ndiyo furaha yangu ya kwanza duniani. Kwa hiyo inapokuwa Yanga ifanye vizuri, roho yangu inaniuma kweli kweli. Kwa hiyo ile mechi mpaka nafika dakika ya 88 roho yangu ilikuwa kwenye matatizo makubwa sana, kwa sababu unajua kuna zile siku mbaya kazini, ndio ilikuwa siku yetu mbaya sisi kazini.
Ndio.
Hatukucheza kwenye kiwango chetu cha 100%. Mimi nimezungumza na wachezaji wote baada ya ile mechi na nimewaambia laiti kama tungerudia hata 60% ya performance tuliyoonyesha dhidi ya Al Hilal Omdurman kule Mauritania, yule Mwarabu alikuwa anakufa Benjamin Mkapa. Lakini sasa ndiyo moment za football. Watu wanaweza kuamka vizuri leo, kesho wakaamka vibaya. Ukishakuwa kiongozi unatakiwa ujitofautishe sasa na mashabiki. Unazungumza na wachezaji, mnaeleweshana na baadaye mnakwenda mbele, kwa sababu ndiyo football. Football mkianza kulaumiana hakuna mnachoweza kubadilisha. Kwa mfano sasa hivi hapa tuichambue ile mechi hata wiki nzima, hakuna tunachoweza kukiongeza au kukipunguza. Yaliyotokea yameshatokea na matokeo yamebakia vile vile. Tukianza stori nyingi tutaanza mambo ya ningefanya hivi, tungeingia pale, tungeongeza hili, mwisho wa siku hakuna ambacho kitabadilika. Tumetolewa kwenye hatua ya makundi na sisi tumemshukuru Mwenyezi Mungu. Jambo moja ambalo binafsi limenifurahisha binafsi mimi kama msemaji wa klabu Young Africans ni maoni ambayo wanayanga wamekuwa wameyatoa. Ukishakuwa kiongozi wa level yangu, kiongozi ambaye unajua mpira, umeusomea mpira vizuri, unaufahamu mpira vizuri, unaposikiliza maoni ya watu sometimes usipiki tu negative kwamba watu wamekasirika, watu wamefanya fanyaje. Hii huzuni ambayo wanayanga wako nayo, hii simanzi ambayo wanayanga wameipitia baada ya Yanga kushindwa kwenda hatua ya robo fainali, hii simanzi kwangu mimi naitafsiri kama appreciation ya kuridhika na kazi nzuri ambayo viongozi wa Yanga wameifanya kwenye kipindi cha miaka miwili. Leo tarehe ngapi?
Tarehe 21.
Tarehe 21 mwaka 2025. Tunazungumza mashabiki wa Yanga wana huzuni baada ya timu kutolewa kwenye hatua ya makundi na kushindwa kwenda robo finali. Tumetolewa tukiwa na pointi 8, si ndio? Miaka miwili nyuma, tarehe kama ya leo 2023 Januari 21, mashabiki wa Yanga walikuwa wanazungumza story gani? Tuna miaka 25 hatujacheza hatua makundi. Ukiona miaka miwili mbele, mashabiki wanaumia kwa kutokwenda robo finali na wanaumia kwa kupata pointi 8 hatua ya makundi. Maana yake kama viongozi mnatakuwa mnafungua sikio lingine, mnasema watu wameridhika na kiwango cha timu yetu kiasi cha kwamba miaka miwili tumekimbia mno mpaka watu wamesahau kwamba tulikuwa na miaka 25 hatujacheza hatua. Tumepata pointi 8, pointi ambayo tulipata pia msimu uliopita tukafuzu robo finali. Maana yake ukifanya research ni pointi hii ilikuwa inahitajika twende hatua ya robo finali. Maana yake hatujaweza kuimprove kidogo kwenye pointi hii, tumeweza kutoa. Kwa hiyo kwenye uongozi unafanya observation zako, hutakiwi kufanya kwa mihemko, kwa pupa. Mashabiki always huwa wanataka furaha tu. Ukishakuwa kiongozi unatafuta daraja la kutulia, kufanya analysis yako wapi unaweza kwenda. Ndio maana kwa mfano wa 2 years back na leo Yanga story ni tofauti. Leo hii Yanga tukishiriki ili kombe la shirikisho, mashabiki wataumia kwa sababu wanaona sio tena daraja lao. Daraja lao ni compete kwenye robo finali ya Champions League. Sio kama naelewa vizuri. Lakini 2 years back tulikuwa kwenye kombe la shirikisho. Tumepiga hatua miaka miwili, leo hii wana Yanga wanaamini standard yetu sisi Yanga ni kucheza robo finali. Kwa kama viongozi tunasema alhamdulillah, kuna kazi tumeifanya ambayo watu wameamini kwamba hii timu sasa inatakiwa iwe inacheza kwenye robo finali. Kwa hiyo mimi nimefanya observation yangu hivyo, na niwape pole mashabiki wa Yanga, niwape pia pongezi kwa wale ambao wametumia message za kupeana moyo na nini. Ndio taasisi imara na kuwa hivyo, na tumeshakubaliana yamepita, tunasonga mbele. Kauli yangu moja ambayo nimewaambia wana Yanga, maumivu ambayo tunayapata sasa hivi kwa kutolewa kwenye hatua ya makundi, maumivu haya tunaweza kuhisi ni makubwa na mazito mno kwenye vifua vyetu, lakini ukweli wa mambo ni kwamba tukishindwa kubeba ubingwa wa ligi kuu, tukishindwa kubeba ubingwa wa kombe la CRDB, yani kwa lugha nyepesi tukapoteza makombe yetu iliyotwaa msimu uliopita, Maumivu yake yatakuwa makali mara mbili mara tatu tunavyojisikia sasa hivi. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, maumivu haya ambayo tunayapitia kwetu yafanye kama darasa na sehemu ya kuamka kwenda kupambana, tusije tukaumia zaidi, kwa sababu tumegundua furaha yetu ilikuwa inaumiza watu wengi. Kwa watu wengi wakiwa wanaumia, maana yake watu wao wengi wanaweza kuungana kutafuta simanzi kwenu nyie. Kwa hiyo sisi tupambanie vita yetu, tupambanie furaha yetu kama wenyewe, tuweze kutetea kombe letu la ligi kuu, tuweze kutetea kombe letu la CRDB.
Sawa sawa.
Semaji, kuhusiana na kauli ya kocha Ramovic imezua taharuki nyingi sana. Nafikiri ni kuto kuelewana kwa maana ya namna ya upokeaji. Kuna watu wanasema amedharau ligi yetu kwa kusema kwamba ligi yetu haina ushindani ambao unaweza kukufanya kwenda compete kwenye Champions League. Yapi maoni yako?
Swali zuri, na hili swali umelikosea kwenye kuliuliza. Na upotoshwaji mkubwa kwenye mjadala huu umeanzia kwenye vyombo vya habari. Sijui ni kwa bahati mbaya au ni kwa makusudi, lakini upotoshwaji mkubwa wa jambo hili umeanzia kwenye vyombo vya habari. Upotoshwaji huu ni upi? Kocha hakuna mahala amesema ligi ya Tanzania ni dhaifu. Hakuna mahala Said Ramovic amesema ligi ya Tanzania haina ubora. Kocha amesema intensity ya ligi ya Tanzania huwezi kuifananisha na ligi ya Morocco, na akatoa mfano ligi nyingine barani Afrika. Neno intensity ndio limeingiza watu wengi sana shimoni, na hii imethibitisha mpira wetu una watu wengi ambao wanaamini wanajua mpira lakini hawajui mpira, na hawa ndio wanaleta shida kubwa kwenye mpira. Intensity maana yake nini? Hebu niache kwanza kazi yangu ya usemaji nije kwenye kazi ya uchambuzi ili nisaidie wachambuzi wengine wasiendelee kupotosha watu. Maana nilikuwa nimekaa kimya nikafikiri ataibuka mmoja katika wao. Nimemsikia mmoja nafikiri leo asubuhi, Musa Mwakisu peke yake ndiyo ameweka inavyotakiwa iwekwe. Intensity maana yake nini? Maana yake wachambuzi mmekuwa mkitumia mifano mingi hizi lugha za kizungu nyingi kwenye mpira. High line, sio defensive, low block, aerial ball, double pivot, flanks, mingi tu, penetration, lakini kumbe maana sasa ya kimpira watu hawajui. Intensity maana yake nini? Intensity ni uharaka wa matukio unapokuwa uwanjani. Uharaka wa matukio ya mpira wa miguu unapokuwa uwanjani. Mpira una matukio mangapi? Mpira una matukio haya: timu inapokuwa na mpira na timu inapokuwa haina mpira. Hizo ndo moment mbili kubwa kwenye football. Kwa hiyo ukisikia intensity inapatikana hapo, how timu ina react inapokuwa haina mpira na hii react pia mnaweza msijue. Niongee tu Kiswahili ili nisiwavuruge zaidi. How timu inacheza ikiwa haina mpira na jinsi gani timu inacheza ikiwa na mpira. Hiyo ndio intensity. Uharaka, neno haraka msilisahau. Uharaka wa kucheza ukiwa hauna mpira, uharaka wa kucheza ukiwa, ndio tafsiri ya neno intensity jamani. Leo hii ukiingia mtandaoni ukaandika ligi bora 5 duniani, moja katika factor utakayoambiwa tunaelezea ligi hii ni bora, intensity huwezi kuacha. Yaani sawa sawa ligi kuu ya Yugoslavia, kwa sababu iko Ulaya, ukataka kucompare intensity yake na ligi kuu ya Uingereza. Mlikuwa nyie mnasema kila siku kwenye uchambuzi wenu ligi kuu ya Uingereza intensity ipo juu compare na ligi ya Ufaransa, si ndio? Mlikuwa mnasema, lakini kumbe mlikuwa hamjui maana neno intensity. Sasa kwa tafsiri hiyo kocha na hakusema kwamba ligi haina intensity, alisema intensity yetu haifanani na ligi ya Misri. Maana yake intensity ipo, lakini ubora wa intensity ya kule ni tofauti. Sasa shekhe, niwaulize swali hapo, wapi kasema ligi dhaifu? Leo asubuhi toka jana, ndugu yangu Ahmed Ali nimemuona anafanya media tour, anazunguka na waandishi wengine wamenipigia simu wakiniambia Ahmed aliwaamsha asubuhi asubuhi kwamba anataka aongee, na huu sio utani. Kapiga simu na ushahidi ninao, kapiga simu kwenye redio anataka aongee, wakajua ana hoja, kupewa mic aongee, anasema kocha afukuzwe. Yaani anaumia na Ramovic kama ni yeye mwenye shift ya kumpikia ugali kila siku. Yaani anaumia na Said Ramovic kama tumempa kazi ya kuwa anamsongea ugali pale nyumbani kwao, kwamba aondoke sasa apumzike kushika banio. Kati ya Ahmed Ali na Ramovic anayetakiwa kufukuzwa kwenye mpira wetu ni Ahmed Ali.
Kwa nini?
Mmesahau. Miaka miwili iliyopita Ahmed Ali alipost kwenye peji yake ligi yetu ni dhaifu.
Siku mbili baadaye akaomba radhi. Uongo kweli? Uongo kweli? Nani alitakiwa afukuzwe? Yaani ilibidi Ramovic asimkute yule bwana hapa. Kama kweli kuna kufukuzana, ilibidi Said Ramovic asimkute yule bwana, kasharudi kwao Newala huko, Bangu wa korosho saizi. Ndugu zanguni, msiposimama kwenye haki mtapotosha sana. Mtapotosha sana. Chukueni kocha alichokisema, kifanyieni upembuzi. Ni